Faya ayuha nnas, enyi watu, miongoni mwa sababu za kuenea fitan ni fitna hii kuenezwa na watu waongo na kuwasadikisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, sayati ala nnasi sanawatun khadda'atun, watu watajiwa na miaka ambayo khadaa zimekuwa nyingi. Watu watajiwa na zama ambazo khadaa ni nyingi. Yusaddaqu fiha alkadhibu, mtu muongo anasadikishwa kwamba ni mkweli, wakati ni muongo. Muongo anadai anapigania haki, wakati yeye ndiye anaongoza kwa kudai upendeleo. Anadai anataka haki, lakini Waislamu wanapopatwa na majanga humuoni akizungumza. Anadai anataka haki, lakini haki inayomhusu yeye na genge lake na dhehebu lake. Yusaddaqu fiha alkadhib, mtu huyu anasadikishwa na watu ambao ni duhama, watu ghawghaiyun, watu wasiojua kuchambua mambo. Wayukadhabu fiha as-sadiq, na mtu mkweli hukadhibishwa. Wakiongea mashekhe wanakadhibishwa kwa maneno mbalimbali, wanapotahadharisha watu kuingia katika mavurugu na kuvunja amani, wanawekeana chawa. Maana yake nini? Acha kuvurugike, anayeuawa auawe, anayepona apone, anayekuwa kilema awe kilema, pote na pote. Esh hadha? Hal hadha huwa an-nush? Je, hizi ndio nasaha? Je, hizi ndio nasaha? Wayukadhabu fiha as-sadiq, watu wa kweli wanakadhibishwa kwamba hawa wana hili, hawa wana yale, hawa waoga, hawa wana haya. Wewe ni nani wewe unaohukumu mashekhe kwamba waoga? Anta man? Wayutamanu fiha alkhain, na mtu mwenye khiana anaaminiwa, anaonekana huyu ndiye mwenye maana kabisa, wakati anafanya khiana kwa kulingania katika vurugu na kuzipanga hizo vurugu na kuziongoza. Wayukhawanu fiha alamin, na mtu mkweli mwenye amana anaambiwa yeye ana khiana. Yani mambo ni vice versa, yanageuzwa. Wayantiqu fiha ruwaibidha, hili ndio janga kubwa zaidi. Kipindi hicho ruwaibidha wanazungumza sana. Ruwaibidha ni kina nani? Mtume aliulizwa, qila wa man ruwaibidha, aliulizwa ni kina nani hao ruwaibidha? Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, arrajulu tafi, huyu ni mtu wa chini kabisa, mtu asiye na maana, mtu mjinga mjinga ambaye hana maadili, hana sifa, hana heshima, akili yake haiko sawa. Atafi ni mtu tafi, arrajul, na inaweza ikawa vile vile almar'a, inaweza ikawa mwanamke. Hapa imetajwa rajul kwa sababu ndio aghlabu inakuwa hivyo, lakini inaweza ikawa pia mwanamke ambaye ni tafi, mjinga, asiyekuwa na maana katika jamii. Yatakallamu fi amri al-amma, anazungumza jambo la jamii, jambo la nchi, anaenda huku na kule, anazungumza, anahamasisha, anaorganize, na watu wanahamasika na wanafanya vurugu, wanafanya vurugu zinazopelekea mali za watu kupotea, nafsi za vijana wadogo kupotea, kwa sababu ya mahamasisho ya vijana wadogo, ya watu watafi, watu wajinga ambao wanahamasisha jamii ifanye vurugu. Akhrajahu Ahmad wa Ibn Majah wa ghayruhu. Hadithi hii ameipokea Imam Ahmad na Ibn Majah na wengineo. Ayuha almuslimun, hizi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zisipite hivi hivi, zizingatie. Haya si maneno yangu, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na hizi hadithi alizoziongea Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kana kwamba ameona zama zetu na katika jamii yetu hatari iliyopo, watu wanaongea na yale wanayoyaongea na yale wanayoyapanga katika siri. Sikiliza vizuri hizi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu tafakari na chukua hatua. Ayuha almuslim, nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala alhidayata wat-tawfiq. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arzuqna ilman nafi'an warzuqna at-tauhid wal ikhlas وجنبنا عن الشرك والفساد والمعاصي والبدع والمهلكات. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.